Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia and shout out kwa wewe ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Big thanks kwa wewe ambaye umeendelea kudropisha komenti zako katika story mbalimbali ambazo zimepita. And big thanks kwa my baby girl ambaye anaitwa Habit Ramadhan. Shout out kwako, nimeona unatufuatilia sana, nimeona komenti zako za swali, nimeamua ni appreciate. Tuna appreciate mchango wako ambao unatupatia kupitia YouTube channel yetu Mwendokasi TV. Tunakuona umekuwa ni mtu ambaye I mean umeweza kubonyeza ile alama ya kengele, so kila habari ambayo inakuja inakuletea notification, unakuwa wa kwanza kuipitia. Shout out kwako na shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Tuna appreciate mchango wenu ambao mnakuwa mnatupatia. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. We have Wema Isaac Abraham Sepetu, Miss Tanzania mwaka 2006. She the one and only celebrity ambaye amekuwa akifuatiliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. She's the one and only celebrity ambaye ana mashabiki wengi sana kutoka hapa nchini Tanzania. Ni mwigizaji wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania kwa jinsi ambavyo tunafahamu, lakini amekuwa ni modo wa watu mbalimbali ambao amekuwa akivaa nguo zao akiwatangazia. Tunaelewa hivyo. Wema bwana ana vitu vyake, si unajua ni mtu fulani mwenye kips chake hivi matata. Ana kiumbo chake namba 6. Kwenye ukweli tuseme mwenye sifa yake mpe. Kuna muda mwingine tulikuwa tunawasema kwa mabaya wanayofanya, lakini muda mwingine akifanya mazuri msifie. Kwani ukimsifia mwanamke mwenzako ana umbo zuri utaugua? Bwana Wema bwana ana vitu vyake. Wema kama amewachana mashabiki ambao wamekuwa wakimdiss kutokana na muonekano wake. Yaani watu, oh, Wema umekuwa mbaya, Wema hata upendezi, Wema hata udamshi. Sasa kama si damshi wewe inakuhusu nini? Alafu hata nisipodamshi wewe uingizi pesa. Wewe hauli ugali nyumbani kwako, haulali usingizi ukaamka asubuhi. Kwa nini unifuatilie kwamba si damshi? Ni kauli za Wema kutokana na watu ambao mmekuwa mkimwambia kwamba hadamshi, hapendezi kutokana na muonekano wake alivyo. Novemba mwaka 2018 Wema alichange muonekano wake kutoka kwenye kusuka yale ma weaving manini, hatimaye rasmi akaamua kunyoa. Na ilikuwa ni serious Wema kuanza kunyoa kwa muonekano ambao tulikuwa tujamzoea kwa miaka mingi sana. Toka mwaka 2006 Wema amekuwa ni mtu fulani, hata kama alikuwa akinyoa si kama ambavyo amedumu kwa miezi hii kadhaa ambayo amedumu toka mwaka 2018 mpaka mwaka huu 2019, ameonekana akiwa ni mtu fulani mwenye short hair. Sasa kama unakumbuka mwaka jana Septemba, mwaka 2018 Septemba, Wema aliingia kwenye matatizo ya kuweza kufungiwa kwa muda usiojulikana na bodi ya filamu hapa nchini Tanzania, lakini pia alichukuliwa hatua kali za kisheria na Baraza la Sanaa la Taifa nchini Tanzania BASATA baada ya kusambaza picha zisizokuwa na maadili katika mitandao mbalimbali ya kijamii katika social network zake. Kama unakumbuka, ilikuwa ni zile picha zilikuwa zikimuonyesha akiwa na yule future husband bwana PCK kutoka kule nchini Burundi, walikuwa wakifanya mambo yao bwana. So baada ya pale Wema, Baraza la Sanaa la Taifa ni kama vile lilimtazama kwa jicho la tatu kupitia naibu waziri wa Wizara ya Afya, kupitia naibu waziri wa Wizara ya Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo Bi Juliana Shonza, alimwambia Wema inabidi ukue. Unajua ifikie wakati usijione mtoto. Mimi nawe tuko the same but nafanya mambo ya kiutu uzima. Why wewe bado unaonekana mtoto? Uko age moja na Jokate Urban Mwegero, lakini Jokate mbona anafanya vitu vya kiutu uzima? Uko level moja na watu wengine lakini hawafanyi vitu kama utoto kama ambavyo unafanya wewe. Lakini bodi ya filamu nchini Tanzania ilimfungia Wema kulingana na vile vitendo ambavyo walivifanya, lakini tuliona mwaka huu rasmi walimwachia katika kile kifungo ambacho alikuwa akikitumikia, na baada ya pale akaanza kufanya mambo mengine. So baada ya vurugu zile, vurugu mechi hivi na hivi, Wema kuwa na posti vile, hatimaye kupewa zile adhabu, alikuja akakiri mbele ya waandishi wa habari ambao aliwaitisha na Watanzania wote kwa ujumla, akawaomba radhi, akaomba radhi familia yake, akaomba radhi bodi yake ya filamu, mbali zaidi akaomba radhi kwa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, lakini pia akaomba radhi mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia. Na siku Wema anakuja kufanya ile press, alikuja na short hair. So baada ya Wema kunyoa, akakaa baada ya muda akawa bado na lile umbo lake, na ikasemekana kwamba alienda kule nchini India kwenda kukata utumbo ili aweze kurudi, aweze kupungua, awe mwembamba.
Stories zilivuma sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikizungumzika hivyo, na actually zilikuwa zinavumishwa na dada wa Marekani, yule dada yetu wa taifa Mange Kimambi, aka anasema asiwatishe huyo ameenda kukata utumbo sijui nini na nini. Na mwisho siku Wema akaja bwana na kiumbo fulani hivi namba 6. Unajua Wema waliokuwa wanamuita nyumbu, alikuwa na mwili kaa tembo. So ukimwangalia siku hizi Wema amekuwa mcharo, kitoto fulani hivi, hata ukimrudisha kidato cha pili unaona yes, she deserve kuwa hapa kidato cha pili kwa sababu ana kiumbo fulani hivi matata kama mtoto fulani hivyo kindakindaki, yani amekuwa mcharo, ana damsh kiasi fulani. Yani kwake ukimwangalia unasema yes, that is Wema. Acha ile Wema wa zamani, unajua amerudi kama kile kiumbo ambacho alikuwa nacho kipindi kile anagombea umisi. So watu wakawa wamemsema sana, lakini baada ya pale sasa rasmi akafungua ile duka lake la Rito Sweetheart lililoko pale Kinondoni jijini Dar es Salaam, na anauza nguo za watoto, anapendeza kiasi fulani. Kwa baada ya pale tukaanza kumuona akipiga zile picha akiwa na short hair, akiwa amependeza, akiwa amevaa zake beauty, anatupilia siku hizi beauty vya hatari, lakini pia akamvaa track tofauti tofauti na nguo na mavazi ya aina tofauti tofauti, lakini pia akiwa na ile short hair yake. Sasa watu mbalimbali wamekuwa wakimdiss kulingana na ile short hair aliyokuwa nayo, kwamba Wema upendezi, rudi kwenye mawigi huko uliko, yani unakuwa kama kitoto, hata upendezi, hata udamshi. Sasa Wema amewajia juu mashabiki ambao wamekuwa wakimsema vibaya kulingana na short hair alizokuwa nazo, ile hairstyle ambayo yuko nayo, wengi wao wamekuwa wakimtolea mapovu na kusema kwamba Wema haupendezi hata kidogo, ni bora urudi kwenye zile nywele ulizokuwa nazo zamani. Sasa Wema ni kama amewajibu, amewatolea mapovu watu ambao wamekuwa wakimdiss. Kwa hiyo aliposti picha akiwa na baba mmoja hivi mtu mzima ambaye alisema ni anko wake anaitwa Mjomba Ngedere, na akaandika kwamba taarifa kwa umma, kama hamuwezi kunizoea na nywele, hamuwezi kunizoea tena jamani, kichwa ni changu, mwili ni wangu, msinipangie. Toka mwaka 2006 nimeshaweka nywele za aina zote, sitaki tena nywele. Kwanza siku hizi nimepungua, sipendezi na minywele jamani, niacheni nipumue. Mmeelewa? Wacha nirejee kwa mara nyingine. Taarifa kwa umma, kama hamuwezi kunizoea na nywele, hamuwezi kunizoea tena jamani. Kichwa ni changu, mwili ni wangu, msinipangie. Toka mwaka 2006 nimeweka nywele aina zote, sitaki nywele tena. Kwanza siku hizi nimepungua, sipendezi na minywele jamani, niacheni nipumue. That's my favorite uncle Mjomba Ngedere. Akamwekea hashtag pale mjomba wake. Watu wakawa kama wana comment. Mtu wa kwanza comment pale alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe Bi Jokate Urban Mwegero, akasema but why? Akaka kile kimoji cha kucheka kwamba kwa nini, unajua, lakini kwa nini Wema? Kuna mtu mwingine ambaye ni wifi yake my wife forever Esma Platnumz akasema zinakupendeza sana mwaya, umedamsh. Kuna mtu mwingine alicomment akasema et madam, kile kipindi chako cha Wasafi TV kitaanza kuruka lini? Inayo habari nyingine. Kama unakumbuka kipindi Wasafi TV inakuja, ilisemekana kwamba Wema atakuwa ni miongoni mwa watangazaji. So huyu mtu amekumbushia kweli hili nalo neno. Kuna mtu mwingine alicomment akasema wigi zimepanda bei Wema, usitake kujishaua, huna lolote, huna tu pesa kununua mawigi. Kuna mtu mwingine amecomment akasema yaani alaumiwe alokupeleka saluni ya kunyoa kwa mara ya kwanza hadi uvutiwe na hiyo staili. Lo, hii taarifa kwa umma inauma kama nyoka, ila hii staili mimi nimeielewa. Kuna mtu mwingine amecomment akasema tunaosubiri taarifa kwa umma, lakini taarifa yenyewe imekuja hata haieleweki. Haka. Kuna mtu mwingine amecomment akasema sawa kabisa, ni heri, maana yake wengine vichwa vyao vibaya wakitoa nywele, hongera kutoa hivyo vitu feki, mwanamke natural bwana. Kuna mtu mwingine akacomment akasema Wema umependeza, wao hata ukikudisi vipi mwenzangu umedamsh. So ilikuwa ni comments, baadhi ya comments ambazo zilikuwa zikikomentiwa katika ile posti ambayo aliposti Madam Sepenga Wema Isaac Abraham Sepetu, miongoni mwa celebrity ambao wanaongozwa kufuatiliwa nchini Tanzania. Miongoni mwa celebrity ambao wanaongozwa kupendwa nchini Tanzania ni Wema Isaac Abraham Sepetu. Liko wazi, unajua Wema hata anafanyaga vitimbwi lakini bado yupo midomoni kwa watu, watu bado wanampenda, wanamuappreciate, wanamsupport katika vitu vyake ambavyo wanafanya. So hiyo ni taarifa kwa umma ambayo aliwaletea kuhusiana na wale watu ambao mmekuwa mkimdiss kutokana na muonekano wake, na amesema hato, yani kama hamtomzoea, hamtomzoea kabisa tena katika maisha yenu. Yani kama bado hamjazoea kwa huu muda miezi mingapi ambao amekaa na hii hairstyle ya short hair, basi Sidhani kama mtamzoea tena kwa kitu ambacho amekisema. By the way, mimi naona kama ana damshi hivi eti. Wewe unaonaje? Hebu dropisha comment yako hapo, utuambie kwa upande wako unadhani Wema yule ambaye akikaa na ile mirasta kichwani, mi weaving, sijui mi nini na hii short hair ambayo yuko nayo ni sehemu gani sahihi ambayo anapendeza? Tuambie kupitia comment yako, alafu sisi tutakuja tutapita nayo. Shout out kwa ambaye umeendelea kutufuatilia. Big thanks kwa ambaye umeendelea kudropisha comment zako katika story mbalimbali ambazo zimekuwa zimepita huko nyuma. It's your Bab Girl Tuma. Nikutakie siku njema, weekend njema kwako. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.